Yes, mara baada ya kelele nyingi kusikika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zimbwe amekwenda na amekwenda Young Africans, tumemtafuta mama wawili. Yeye maoni yake ni yapi? Ana lipi la kuambia mashabiki na wanachama wale ambao wamekata tamaa mara baada ya Zimbwe kuweza kuaga rasmi? Mama wawili, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona upo kinyonge sana.
Ah, sio kinyonge. Wala sio kinyonge. Siku zote wana Simba wachache sana ndio wanakuwa kinyonge, wasioyajua ndio wanakuwa kinyonge. Mimi nayajua hata habari sina.
Tshabalala sasa kijani na njano anakwenda upande wa pili. Ili wewe una lipi la kuzungumza ikiwa tayari Valentine Ouma ambaye alikuwa akicheza kwenye eneo ile amepewa thank you. Mabeki wote wameondoka ndani ya Simba. Zimbwe Junior amekuwa ni kilio cha wana Simba wengi. Wewe una lipi la kuzungumza mama wawili sasa?
Kwanza mimi kama mwana Simba na mwana Simba kindakindaki, mwanachama hasa mwenye kadi zangu, sina baya. Namtakia mwanangu Zimbwe kila laheri.
Unamtakia huko aendako, hata kama ni Young Africans.
Kila laheri. Super captain. Hata kama atakwenda Yanga, kwani Yanga ndo wapi?
Wapinzani wenu
Wapinzani wetu sawa, lakini ndio wangapi wamekwenda Yanga?
wanaenda kuongeza ubora wa kikosi ili wawafunge zaidi.
Sio kweli. Kutufunga sisi tu. Mimi nilijua anakwenda kuongeza ubora wa kikosi, klabu bingwa akachukua kombe.
Kuwafunga na kuchukua mataji kabisa.
Hapana, sio kweli. Sio kweli.
Mawili Zimbwe Junior kwenye mbavu ya Young Africans sasa.
Nasema vipi sio kweli? Na ninachomwombea Mungu aende akaadapti, yasiwe yale yale ya mkwe wangu.
Mmeshindwa nani?
Naona haya kumtaja mie mwenzenu huyu bwana huyu, nikisema mkwe wangu watu wote wanajua.
Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo?
Naona haya, namuonea haya.
Nani huyo mama wawili?
Chama.
Chama. Mawili.
Ama yule tunasema Tshabalala kaenda Young Africans, kile kipigo ambacho amepigwa na Tanzania mara tano mfululizo kinaenda kutokea tena na kufikia tena mara sita mfululizo.
Kwani tulipopigwa tano yeye Tshabalala hakuwepo? Si alikuwepo? Na nini kilitokea?
Ndio anaenda kuongeza nguvu huko tena.
Hapana, sio kweli bwana, hayo ni maneno tu ya kishabiki. Yule pale nani Tshabalala, kuna maisha baada ya Simba. Simba ameitumikia kwa nguvu zake zote na wote tumemuona super captain. Anapokuwepo sometime vitu vinaharibika, sometime vitu haviharibiki. Zimbwe ana mabaya yake, Zimbwe ana mazuri yake. Kwa hapa tulipofikia tu kwamba sisi binafsi mimi namtakia kila laheri.
Mama Mama wawili bilioni 87 zimeshindwa kumbakisha kapteni kwenye klabu ya Simba.
Ehe. Na no, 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 big no.
Au za maandishi zile.
Yani no, big no. Kwanza big no. Simba ilipokuwa inamtaka Tshabalala, Simba ilipokuwa ina haja na Tshabalala, wawe awabaki Msimbazi, walikuwa watu wanaona kabisa kwamba welcome Zimbwe inaendelea, welcome kwenye ukurasa zetu. Lakini leo mpaka nani Zimbwe anabakisha sifuri, basi wenyewe viongozi hawakuwa na haja naye, na hiyo hakuwa kwenye mipango ya timu, na hiyo ofa kama walompa kweli bwana akaikataa, basi
Kwa kwenye mipango. Sasa mbona msajili? Tunaziona thank you tu wachezaji wanaondoka.
wewe tunasajili sisi, hatuna haja ya kutangaza.
Mmesajili yupi mama wawili?
Sisi tunasajili, hatuna haja ya kutangaza. Tunamtangazia nani afu iweje? Tunakupa wewe channel kwamba ukaende kuweka kwenye peji yako. Au kwanza ngoja nikwambie, hao wanaosema kwamba wao wanajifanya wanasajili ni nini? Yaani mchezaji mpaka wamuone Simba awe na jicho la tai, jicho la sanjari. Kwa hiyo Simba ana jicho la sanjari la kuona mchezaji alafu wao wakaenda kumshobokea.
Mama wawili mnatuambia usajili kimya kimya, na kwenye dabi mlituambia kimya kimya hivi hivi.
Kwenye dabi hatukuwa na haja kupiga kelele sisi, kutokana sisi sio ilikuwa sio mechi yetu, mechi ya kwao.
Na ndivyo ambavyo kwenye usajili hampigi kelele.
Tuko kimya kimya hivi hivi ndio mwendo wetu.
Ninyi mambo yenu ni kimya kimya.
Kimya kimya, lakini ukweli utaonekana kwenye peji. Wewe subiri, thanks na welcome. Thanks na welcome. Shida iko wapi?
Injinia anaitwa Osman Bey.
Ndo mdudu gani?
Osman Bey.
Huyo Usman Bey, kuna Sanjari. Kuna Sanjari. Sasa Mangungu namuita Sanjari. Mwenye jicho la tai la kuona na ashindi na chochote, anaingia popote.
Mangungu, huyo mwenyekiti Mangungu,
Huyu huyu mwamba huyu hapa, mjukuu wa Samia Suluhu Hassan.
huyu ambaye hafai kwa wanachama.
Afai kwao, kwetu anafaa. Mjukuu wa Samia Suluhu Hassan, na huyu ndio kiongozi wa Simba mpaka anamaliza muda wake tuko naye.
Nyinyi ni wakina nani wakati kwa wanachama ndio wanasema hafai?
Wakina nani? Sisi ndo wanachama na sisi ndo tunasema kwamba Mangungu alimchagulia nini kama hafai?
Mangungu mpigaji wanasema.
Mpigaji wa nini? Kampiga nani?
Mafungu anajimegea fungu mfukoni.
Mangungu ana njaa. Anataka kujimegea fungu. Mangungu ana njaa, ndo mwenyekiti wa kwanza kuwa na gorofa posta katikati ya jiji huko. Nani? Wewe engineer ana gorofa kwa posta.
Unampamba sasa. Unampamba sasa.
Na Mpamba ndo uhalisia ulivyo.
Amekupa fungu nini?
Sio ananipa fungu. Hamna fungu, bali ndo uhalisia ulivyo. Kwani mtu hawezi kumzungumzia kiongozi vizuri mpaka akupe fungu?
Kwa mwenyekiti mitano tena.
Mimi sio chawa. Mitano tena, kama atataka sawa tutakwenda nayo. Wakitaka waingie wao wajitokeze.
Unawaambia nini?
Tuwachague.
Kwa kumalizia nini unawaambia wana Simba sasa wanaopiga kelele?
Wana Simba tutulie, tujenge timu yetu, tusajili wachezaji. Kinachopaswa tu, yani viongozi wetu tunawaambia tu wawe na jicho la sanjari, wawe na jicho la tai la kuona mchezaji mzuri. Yani kama Tshabalala kaondoka, basi walete zaidi ya Tshabalala.
Kama Tshabalala
Kama yule mwingine Zimbwe, nani jina yake yule?
Nouma kaondoka, walete zaidi ya Nouma. Ndio inavyokuwa.
Sasa swali la msingi wengi wanajiuliza, kama Tshabalala kazeeka, Kapombe je?
Tshabalala nani kasema kazeka?
Watu wanasema amezeeka, maji ya jioni.
Hapana, maji ya jioni nategemea bwana wewe. Tumeona kina Peter Shumeko wamedaka huko mpaka umri umekwenda. Kwani si mwenyewe tu kujitunza kwake? Nani kasema Tshabalala kazeka? Sema tu mimi kinanuzi kitu kimoja. Propaganda za majirani zetu ndo anaongeza kama vichumvi chumvi. Hata wana Simba wasiojielewa nao ndo wanakuja wanalipuka. Tshabalala kazeka.
Kina nani hao?
Hao Yanga huko. Sitaki kumtaja mtu jina kama Alikamwe alikakamua, sitaki kumtaja mtu jina. Lakini wao ndo wanaongeza chumvi na propaganda ili kutaka kuwagombanisha watu wa Simba na wachezaji wao wa zamani.
Baada ya Zimbwe kuondoka.
Kama Mkude alikata kichwa, tunamsubiri Tshabalala akatukate mkia kama yeye kweli mwanamume. Na namwambia akitukata mkia nitaonana naye, kuna sehemu nitaonana naye, tutampa maneno yake.
Baada ya akifanyaje?
Akitukata mkia, maana alivyokuwa wachezaji wetu wanaotoka Simba kama mazunde. Mwisho wa siku anaona kwamba anashukishwa kisu, haya mkate mkia. Mkate mkia Simba.
Mnasema kwamba Yanga ni sehemu ya kwenda kuchukulia mafao. Hii kauli ina maana gani? Mbona unacheka mama wawili?
Wewe unategemea kwa wewe mwanangu Zimbwe atacheza pale miaka 3 au miaka 4, sawa, pamoja na kujitunza kwake na uhodari wake waliokuwa nao, lakini pale Yanga hawafanyi miaka 3. Hata huyo Chama wanaona haya kumwacha saizi, wanaona haya tu kumwacha, lakini Chama haja adapt, tunasema wazungu. Chama kule bwana haja adapt. Haendani kabisa na Kasile pale. Ni kweli mchezaji wangu mzuri na slow but sure. Lakini kule ndo hakuna mambo hayo. Kule unamuona kama anautaka hivi anakwenda kwenda ushazika anakuwa slow, jambo linaishia pale pale.
Wanawachukua kuwakomoa tu, wanaenda kuwaweka nje.
Wamkomoe nani bwana wewe? Wamkomoe nani? Jikomoe wenyewe. Kwa nini wanaenda bure? Si wanachukua hela. Wanaenda bure. Mwisho wa siku kama hawataki tunawekea nao milioni 50 mezani. Nataka saini, hutaki tembea. Sasa kuna faida gani?
Unataka?
Zimbwe kacheza Simba miaka 11. Zimbwe kaja Simba chuchu konzi. Leo kaondoka tap tap.
Kaja mama wawili kaja? Kaja nini?
Kaja Simba Zimbwe chuchu konzi. Leo Tshabalala.
Mama wawili wanasema ile kauli ya Haji Manara.
Ndo mdudu gani kwanza umenitajia hapa?
Ajitare badala.
Ndo mdudu gani?
Ile kauli anasema Simba Yanga atachukua mara 10 mfululizo inaenda kutokea mawili.
Tajia watu wa maana bwana. Ana lolote na yeye. Hamna kuchukua. Kwani kwa nini achukue 10 mfululizo? Kwa sababu anasajili Zimbwe leo?
Mnavunja timu.
Tunavunja timu vipi?
Thank you zinakuwa nyingi sasa.
Mbona yule PSG kavunja sana sasa hivi ndo anachukua baada ya kutoka kina Messi kina nani, mwisho wa siku ndo anachukua vikombe vyake. Shida iko wapi? Na sisi tutavunja mpaka tukae sawa.
Minne hiyo tayari imeshaondoka.
Tunasubiri minane pia iondoke tuone kama Mungu wako wao peke yao.
Kwa mnamwamini Mungu.
Kwani tusimwamini Mungu? Mungu ndo kila kitu.
Kama hamweki hela
Kuweka hela wapi mpaka tuwaonyeshe wao?
inasemekana tajiri kasusa huko.
Tajiri asuse wapi? Naye pia kama kasusa akwende.
Kama hajaonyeshwa bilioni 87 zimekwenda wapi, hela hatoi.
Asitoe. Asitoe sasa muone mzee Jairara.
Nani huyo?
Jairara.
Jelala nani? Jelala ndo nani?
Mafruti.
Mnampa timu Jairuti.
Tatu mpi timu Jairuti. Sijakwambia maneno hayo, usinigombanishe na wana Simba.
Umesema amuone Jelala akisusa.
We mtoto we, usinigombanishe na mabosi zangu.
Aha.
Sijakwambia Jairuti.
Aha.
Mo hawezi kuisusa Simba.
Aha.
Mo mwenyewe anaitaka Simba.
Musa Barakonte mmemkosa mama wawili.
No. Hatujamkosa, hatujamtaka. Hatuwezi kumkosa.
Mmemwania yule.
Hapana, hatujamtaka.
Tajiri GSM ameweka mpungo wa kutosha.
Ana bwana mpunga bwana wewe, ana mpunga wala nini? Angekuwa na mpunga kwani huko kwa Yanga hakuna madeni? Au kwa sababu ndo makombe anaficha vyote hivi?
Wanasema hilo kosi la Young Africans mwakani klabu bingwa hapa.
Kosi gani bwana, hamna lolote. Mwisho wa siku wanaishia robo final, wanaishia kwenye makundi.
Ile imetokea tu.
Imetokea maana yake ni basi, na hiyo imetokea hata happen.
Na Kiingereza kipo mama.
Kwani mimi sikusoma? Nimesoma sana.
Wape neno lako la mwisho mashabiki wa Simba sasa.
Wana Simba tutulie, wana Simba tulizeni mzuka. Mnanuzi kweli kupandikishwa na mijitu ya Yanga ndani ya mitandao, na nyinyi mnakuja mnalipuka. Mkisikia tu ndani ya redio nyinyi mmekuja mmelipuka. Mkisikia tu ndani ya redio mmekuja mmelipuka. Hii sio poa.
Alikama kumbe na wakela.
Hamna tari kama mwanamke anajikera mwenyewe na babake.
Hawakeli.
Amkele nani?
Anajua kukela yule.
Kataja nikera bado.
Mara anacheza na Conte.
Kawacheze na Conte, acheze na mkewe.
Mara anacheza na nani?
Hamna lolote bwana, hiyo mbwembwe tu.
Mara sasa hivi anasema anampenda sana Mohamed Hussein.
Ampende si mchezaji wa kama atakuwa amesajiliwa na Yanga, kwa sababu hatujamuona bado kwenye peji za Yanga. Kama atakuwa amesajiliwa na Yanga lazima ampende, si mchezaji wao.
Wewe unadhani anakwenda wapi? Wewe unadhani anakwenda wapi?
Siwezi kuzani, hata akachukuliwa hata mbele huko, kwani Mohamed Hussein hawezi kuwa mbele? Hawezi kwenda mbele mwa mchezaji wangu wa zamani.
Unachungulia chungulia sana fedha. Vikao vingi Yanga wanapita nao.
Wapite nao wapi bwana wewe? Tungekuwa tunamhitaji mtu. Kipindi watu wanamhitaji. Tshabalala wampati.
Mama wawili waangalie wana Yanga, waangalie wana Yanga.
Waniangalie nini? Waniangalie nini bwana? Kipindi wanayotaka wachezaji wetu sisi, kama tulikuwa watu wahitaji, kama tulikuwa tunawahitaji, na maana mkataba fast. Kama tunawahitaji mkataba fast. Ukiona mpaka inafika 0 point gauge, 0 kilomita, basi ujue huyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shukrani sana wa inna lillahi rajiun. Shukrani sana mama wawili.
Aenda kaungane na kina Mkude huko.